Wakuu wa jeshi la China na Urusi wameikosoa Marekani katika mkutano wa kilele wa usalama mjini Beijing. Katika hotuba yake ya ufunguzi wa kongamano la Xingshan, mmoja wa maafisa wakuu wa kijeshi wa China Zhang Youxia ameishtumu baadhi ya nchi kwa maksudi kuleta misukosuko na kuingilia maswala ya ndani ya nchi nyingine, ingawa hakuitaja Marekani moja kwa moja. Swaib Ibrahim na maelezo zaidi.
Maafisa waandamizi wa kijeshi wa China na Urusi wameikosoa Marekani kwa kile walichokiita kusababisha migogoro na kuingilia katika masuala ya ndani ya nchi zingine. Katika mkutano kuhusu masuala ya usalama ambao unaendelea mjini Beijing nchini China, maafisa hao bila kuitaja Marekani moja kwa moja wameilaumu kwa kuchochea vurugu duniani. Kwenye ujumbe wake wa kufungua mkutano huo katika ukumbi wa Jingshan, mmoja wa maafisa wakuu waandamizi wa jeshi la China, Zhang Youxia, amezungumzia kuhusu migogoro inayoshuhudiwa duniani kwa sasa.
然而，个别国家唯恐天下不乱，蓄意制造动荡，插 手地区事务，
Baadhi ya nchi zingependa kuona ulimwengu ukiwa katika vurugu, kimakusudi zinasababisha migogoro na kuingilia katika masuala ya ndani ya mataifa mengine na kuchochea mabadiliko.
干涉别 国内政，策动 颜色革命，手伸向哪里，哪里就不得安宁。
Kila sehemu nchi hizo zinapoenda hakuna amani.
Lakini Bwana Zhang pia aliapa kuongeza ushirikiano katika masuala ya ulinzi kati ya utawala wa Beijing na Washington, uhusiano ambao umekuwa katika mikwaruzano katika miaka ya hivi karibuni, hususan kuhusu masuala ya Taiwan na bahari ya kusini ya China.
我们希望同各国军队以信相交，将 继续深化 中俄 两军战略 合作 和战略协作，也愿按照 相互尊重、和 平 共处、合作共赢的原则，将继 续深 化中俄两军战略合作和战略协作，也 愿按照 相互尊重、和平共处，
Tunatumai kuendelea na urafiki pamoja na kuwa na uaminifu kati ya jeshi letu na nchi zingine. Tutaendelea kuongeza ushirikiano wa kimkakati kati ya jeshi la China na jeshi la Urusi. Pia tunatumai kufanya ushirikiano wa kijeshi baina ya China na Marekani, lakini uliojengwa kwa msingi wa heshima baina ya mataifa mawili, kuishi pamoja kwa amani pamoja na ushirikiano ambao kila upande ni mshindi.
发展中美军事关系。
Naye waziri mkuu wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema kuwa hatua ya mataifa ya magharibi kuongeza uhasama dhidi ya Urusi inatishia kusababisha mgogoro baina ya mataifa yenye nguvu za kinyuklia.